Vya fedha ni muhimu sana kwa ajili ya wakulima wetu waweze kusaidiwa katika kubadilisha kilimo chetu Afrika Mashariki. Lakini kuna jambo jingine, tunapoteza sana mazao kipindi kile cha mavuno, baada tu ya mavuno, lakini kabla ya mavuno pia, ambapo mazao yako kule shambani, tunaona kwamba tunapoteza sana mazao. Kwa hiyo kwa kweli baada ya kuvuna pia tunapoteza. Tunatakiwa tuwe na mbinu ya kuweza kutunza mazao yetu. Sio lazima kwamba ziwe mbinu za kisasa sana. Tuna vihenge, magala yale vihenge kule vijijini. Kwa hiyo lazima tufanye mbinu ya kuweza kuboresha vihenge vile ili tuweze kuvuna na kuhifadhi vile vyakula vyetu. Lakini pia kuna eneo la uchakataji. Tunaweka mazao yetu kwenye sehemu ambayo sio sahihi, yanaharibika. Lakini pia hatuchakati, tunachakata pale tu tunataka kula. Sasa kwa kweli katika kuboresha mazao yetu, mnyororo ule wa thamani, kwa kweli tunatakiwa tufanye mbinu zile za pembejeo, tuwe na pembejeo nzuri. Lakini eneo jingine ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi ili tuweze kuwa na usalama wa chakula kwenye ukanda wetu, kwa kweli tunatakiwa tuwe na namna ya kuweza kujua wapi tunazalisha nini, eneo gani, nchi gani inazalisha aina gani ya chakula, wapi nchi gani ina aina fulani ya mazao. Tuwe na uwezo wa, kama ambavyo kaka yangu Uhuru amesema, tuwe na namna ya kuweza kuweka vizuri miundombinu, barabara zetu, ili tuweze kupeleka mazao yetu kutoka kwa wakulima mpaka kwenye masoko yetu, ama pale ambapo kuna vinu. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kufanya huku na huku, wapi ambapo kuna njaa, tujue hilo. Lakini pia soko ni muhimu sana, ni eneo ambalo tunatakiwa tuangalie urari wetu umekaaje katika soko kwa chochote kile ambacho tunazalisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya msingi sana ya kuweza kuangalia na kuweza kusaidia Afrika ya Mashariki kuwa ni kitovu cha chakula.